Nchi umeshakula afu unajifanya utambui kitu, unajizima data. Mambo kwa ushahidi, mzigo wote huko hapa. Leta mtu fyoko, tunaweka mezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini Yanga tulikuwa tunasema huyu mchezaji aombe msamaha? Nafikiri mwanasheria amegusia jambo hili, waliinitiate wao wenyewe, ndio walilianzisha, wakiomba kwa uongozi wetu, kamati yetu ya utendaji, kwamba tunaomba jambo hili Yanga mkatoe shauri pale TFF mliotoe, yaani kama mahakamani unapeleka kesi, baadaye unaenda kuambia hakimu sina nia kuendelea na kesi, unaitoa kesi yako. Wao ndio waliiomba klabu ya Yanga kwamba tunaomba muende mkatoe ile shauri na haya mambo tuyamalize. Na sisi kwa uungwana wetu, kwa kuzingatia pia mchezaji huyu ana familia, anatakiwa acheze, aendeleze kipato chake, tukawa tuko tayari kufanya hivyo kwa makubaliano kwamba huu msamaha sikuombee mtu mwingine yoyote, inabidi uombe wewe. Hayo yalikuwa makubaliano kwamba huu msamaha asikuombee mtu mwingine yoyote, ni wewe. E bana, nani? Tulishakubaliana. Kwa hiyo haya yaliyotokea wiki hii tulikuwa tunazungumza, tunakumbushana kwenye yale ambayo tulikubaliana nayo. Sasa leo amekuja mwanasheria hapa wa Yanga, na mimi siongezi neno, kashasema jambo lipo kwenye kamati ya sheria, ameshachambua vifungu, ameshachambua mikataba, ameshaweka wazi kila kitu. Kwa hiyo sisi sasa wanayanga wote duniani, wanayanga wote duniani, ni rasmi tuko macho kwenye jambo hili. Zile kanuni ambazo zilitungwa, ambazo hatukutunga sisi Yanga, hatukujitungia wenyewe, zilitungwa kutuongoza kwenye mpira wetu. Sisi wanayanga tuko macho kuanzia leo. Sasa tunaiomba kamati ifanye kile ambacho kanuni zimeelekeza. End of the story. Tuko macho wanayanga duniani kote, kwa sababu kuna hela yetu imo humu ndani, hela yetu wanachama imo humu, imetumika hapa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kumekucha sasa, kumekucha sasa, kumekucha. Tutakuwa macho, hamna atakayefunga jicho, kwa sababu kuna hela yetu wananchi ya ada imetumika hapa. Wanayanga wote duniani tutakuwa macho kwenye hili jambo mpaka tuone mwisho wake ni nini. Kanuni ambazo zinatuongoza tunataka tuone kanuni hizo zikitumika kwenye hili jambo.